Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humo nchini. Habari au ripoti ambazo zinatetemesha mitandao ya kijamii sasa hivi kutoka kwa upinzani ni kwamba shutuma kali zatolewa dhidi ya Rais Samia Suluhu Hassan na CCM. Chadema yafichua siri kubwa ya uchaguzi na mchezo hatari wanaodai Samia Suluhu anaucheza pamoja na CCM ili kushinda kiurahisi uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa upana zaidi. Jukwaa la kisiasa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena liko katika doa kufuatia matamshi mapya ya kutatanisha ya kiongozi wa upinzani John Heche kutoka Chadema. Makamu mwenyekiti wa chama hicho chini ya TunduLissu, John Heche amezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoa ujumbe mzito ambapo amewashutumu baadhi ya vigogo wa kisiasa wanaodai kuwa kwenye upinzani kuwa vyombo vya dola ambavyo vinatumikia serikali ya Samia Suluhu Hassan, na anadai ya kwamba ni vibaraka na wanajifanya tu kuwa wapinzani lakini wapo chini ya CCM na wanamtumikia Rais Samia Suluhu Hassan. Alidai kuwa watu hao wameshirikishwa na kugeuzwa wawakilishi wa kisiasa wakifurahia msaada wa kifedha, magari na hata maagizo ya kina juu ya nini cha kusema wakati wa mikutano yao. Kwa mujibu wa John Heche, utaratibu huu umeundwa ili kujenga taswira ya ushindani huku ikihakikisha kuwa chama tawala hakikabiliwi na changamoto ya kweli au ushindani mzito. Alidai kuwa takwimu hizo si za wapinzani wa kweli bali ni wachezaji waliochaguliwa na kuandikwa kwa makini ambao wapo ili kuwadhoofisha viongozi wa kweli wa upinzani na kuwahadaa wananchi kuamini kuwa uwanja wa kisiasa uko wazi. Alisisitiza kuwa viongozi wanaonya kuwa umaarufu chini ya masharti haya hawawezi kutoa uhalali wa kweli kwa walio madarakani. Mtazamaji, haya si matamshi yangu, kama unavyotazama kwenye skrini yako, hilo ni chapisho lake John Heche kupitia mitandao yake ya kijamii. Unaweza kupiga pause video hii na ukasoma barua ama ujumbe huo wake ambao ameutoa na shutuma hizi kali kwa CCM. Kwa upande wake John Heche, watu wa Tanzania hawatakubali mfumo uliojengwa kwa kulazimishwa au ghilba, na alisisitiza kwamba mapambano ya mageuzi yanabakia kuwa kiini cha kampeni ya upinzani. Kauli hii ambayo iliangaziwa na kauli mbiu maarufu ya kisiasa inayodai mageuzi kama sharti la uchaguzi imegusa mshipa wakati ambapo taifa linaelekea kwenye msimu wa nyeti, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Muda huo umeongeza athari zake na kusukuma mjadala zaidi ya wafuasi wa msingi wa Chadema na katika mjadala mpana wa kitaifa. Mitandao ya kijamii imekuwa na majibizano makali, huku wengi wakimpongeza John Heche kwa ujasiri na kufichua madai hayo ambao wanadai ni madai ya kuweza kuongea bila uoga na kwa uwazi juu ya kile wanachokiona kuwa ni uhandisi wa kisiasa unaoungwa mkono na serikali, huku wengine wakipuuza kauli zake kuwa hazifai na kudai ya kuwa ni za uongo, akipendekeza ajikite katika kutoa suluhu zenye kujenga badala ya kuchochea migawanyiko. John Heche si mgeni kwenye mabishano au vita kama hivi vya kisiasa. Anafahamika kuwa ni miongoni mwa viongozi wa upinzani vijana waliojitokeza waziwazi ndani ya Chadema. Amejijengea sifa ya kuwa na sauti thabiti ya kuleta mageuzi ya kidemokrasia. Kazi yake ni pamoja na kuwa mbunge wa Tarime vijijini, ambako alitambulika kwa kupinga sera za serikali na kusimama kidete katika masuala ya uwajibikaji na haki za watu. Kwa miaka mingi amejidhihirisha kuwa mtu mashuhuri ndani ya upinzani wa kisiasa wa Tanzania, ambaye mara nyingi anaonekana kuwa mstari wa mbele katika mikutano ya hadhara, midahalo na juhudi za uhamasishaji zinazotaka kuwepo kwa utawala huru na wa haki. Matamshi yake ya hivi punde ya John Heche yanaongeza wasifu huo na mtata mkali katika hali ya kisiasa, yakiimarisha sura yake kama kiongozi ambaye yuko tayari kukabiliana na ukweli usiostarehesha bila kuogopa. Wachambuzi wanaochunguza maendeleo ya kisiasa na matamshi haya Tanzania wanaona kuwa madai yake John Heche hayapaswi kutupiliwa mbali kirahisi. Wanadokeza kwamba ikiwa takwimu za upinzani kweli zinafadhiliwa au kuongozwa na serikali ya Samia Suluhu, athari za uadilifu wa chaguzi zijazo zitakuwa kubwa. Katika demokrasia, ushindani unapaswa kuonyesha tofauti za kweli za sera, maono na mtindo wa uongozi. Iwapo ushindani utapunguzwa hadi maonyesho ya jukwani, basi kiini cha siasa za vyama vingi kinaporomoka. Wataalam wanaonya kwamba hali kama hiyo sio tu inadhoofisha imani katika mchakato wa uchaguzi, lakini pia itaharibu sifa ya Tanzania katika jukwaa la kimataifa, ambapo uaminifu katika taasisi za kidemokrasia unabakia kuchunguzwa kwa karibu. Mzozo huu pia unakuja wakati ambapo mjadala wa umma kuhusu mageuzi ya uchaguzi unashika kasi na kushika moto mitandaoni. Watanzania katika nyanja mbalimbali za kisiasa wamekuwa wakijadili kuhusu haki ya mfumo wa sasa, uhuru wa taasisi na uchaguzi na uhuru wa vyama kufanya kampeni Bila bughudha au vikwazo. Kutokana na hali hii, shutuma za John Heche zinatumika kama onyo na mwito wa hadhara kwa wale wanaodai mabadiliko ya maana. Ujumbe wake unasisitiza shinikizo linaloongezeka la mageuzi na msisitizo kwamba mchakato wa uchaguzi lazima uakisi mapenzi ya kweli ya watu badala ya ushindani uliotengenezwa. Hadi sasa imekaa kimya kuhusu suala hilo, ikichagua kutojibu moja kwa moja tuhuma za John Heche kutoka Chadema.
Hali
Ukimya huu umeongeza chachu na sintofahamu katika mjadala huu mtandaoni, kwani wakosoaji wanahoji kuwa kutokuwepo kwa kanusho rasmi kunapendekeza ama kutojali au kutokuwa tayari kukabiliana na suala hilo kwa uwazi. Wa chama tawala kwa upande mwingine wanashikilia kuwa kujihusisha na madai kama hayo kunaweza tu kuvuruga ajenda kubwa ya kampeni na uchaguzi. Hata hivyo, ukimya wenyewe umekuwa sehemu ya hadithi ya kisiasa na kuacha nafasi kwa uvumi na kukuza utata. Mwitikio kwenye mitandao ya kijamii umeonyesha kina cha wasiwasi wa umma. Hashtag zinazohusiana na mageuzi na uwajibikaji, no reform no election kwa ufupi, wa kidemokrasia zimeenea sana katika mitandao ya kijamii, kwani wananchi wanaelezea kuchanganyikiwa na azimio. Kwa vijana wengi wa Tanzania hasa, uchaguzi unawakilisha hatua ya mabadiliko na wanaona vita vya uwazi na haki vinahusiana moja kwa moja na maisha yao ya baadaye au maisha ya kila siku. Matamshi ya John Heche kwa hivyo yameingia katika hisia pana zaidi ya uharaka, ambapo uhalali wa serikali ijayo unaonekana kuwa hauwezi kutenganishwa na ukweli wa mchakato wa uchaguzi. Waangalizi pia wanaona kuwa mijadala hii ni sehemu ya mwelekeo mkubwa wa bara. Kote kote barani Afrika, vyama tawala mara nyingi vimekuwa vikishutumiwa kwa kutumia rasilimali za serikali kutega uwanja kwa niaba yao. Madai ya viongozi wa upinzani walioundwa na serikali au wanaofadhiliwa kulingana na John Heche na serikali ama wanaofadhiliwa na CCM si ya Tanzania pekee, lakini vigingi hapa ni vikubwa hasa kutokana na historia za chaguzi zinazobishaniwa na kuongezeka kwa madai ya asasi za kiraia kutaka kuwepo kwa utaratibu wa kisiasa ulio wazi zaidi.
ya chaguzi zina
Ulinganisho unafanywa na nchi nyingine ambako demokrasia imedhoofishwa na ushindani uliodhibitiwa, na Watanzania wengi wanahofia kuwa nchi yao inaweza kuingia katika njia sawa ikiwa matatizo hayo hayatashughulikiwa kwa haraka.
diri
Uchaguzi unavyokaribia, hali ya kisiasa inaendelea kupamba moto. Vyama tawala na upinzani vinazidisha kampeni zao, lakini kivuli cha kutoaminiana kinatanda katika mchakato huo. Ujumbe wa John Heche umeangazia changamoto zinazokuja na kuwakumbusha wananchi kwamba zaidi ya kauli mbiu na mikutano ya hadhara, swali la kweli ni iwapo Watanzania watapewa uchaguzi wa kweli kwenye sanduku la kura. Kwake yeye na wafuasi wake Chadema, mapambano si tu kushinda au kushindwa mwaka 2025 uchaguzi, bali ni kutetea uadilifu wa mfumo wenyewe wa kidemokrasia. Wiki za mwisho kuelekea uchaguzi huo zinatarajiwa kuzijaribu taasisi za kisiasa za Tanzania kuliko hapo awali. Upinzani uko chini ya shinikizo la kuonyesha umoja na nguvu mbele ya kile wanachoelezea kama majaribio ya kimfumo ya kuwadhoofisha. Chama tawala wakati huo huo kinakabiliwa na kazi ya kuthibitisha kwamba kushikilia kwake mamlaka kunaonyesha uungwaji mkono na wakweli wa watu wengi badala ya mazingira ya kudanganywa. Mashirika ya kiraia na waangalizi wa kimataifa tayari wanatazama kwa makini, kutathmini kama uchaguzi unakidhi viwango vya uwazi na haki.
wakijiandaa
Hatimaye uaminifu wa safari ya kidemokrasia ya Tanzania hautaamuliwa tu na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2025, bali kwa imani ambayo wananchi na dunia nzima inaweka katika mchakato huo. Matamshi haya ya John Heche au madai au shutuma hizi kali za John Heche zinatumika kama ukumbusho kwamba demokrasia ni tete na ni lazima ilindwe kila mara. Onyo lake kuhusu upinzani unaofadhiliwa na serikali linaweza kuwa na utata, lakini bila shaka linasukuma mazungumzo ya kitaifa mbele na kuwalazimisha wananchi kutafakari ni aina gani ya demokrasia wanaotaka kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Wakati mijadala inaendelea, jambo moja linabaki wazi: vigingi ni vya juu kuliko hapo awali. Wananchi wa Tanzania wanaombwa kutetea nafasi yao ya kidemokrasia, kudai mageuzi ya kweli na kusisitiza kwamba sauti zao zisiguswe na mchezo wa kisiasa. Wiki zijazo zitaamua ikiwa matakwa hayo yatatimizwa na ikiwa nchi itasonga mbele kwa imani mpya kwa taasisi zake au inazama zaidi katika mgawanyiko na shaka. Mtazamaji, ni bonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinajiri hivi punde.